Kwa nini umenimwagia maji? Toka lini ukaanza kunimwagia maji wewe? Eti Baba Bili, ni kitu gani ambacho kimekutuma mpaka ukanimwagia maji? Unajua Baba Bili, mimi sitaki hizo mambo za kikorofi. Wewe Pendo, na wewe umekaa kabisa hapo umeshika kichwa. Baba Bili anatumwagia maji. Nenda kachukua dekio uje udeke hapo chini. Sio una kazi ya kutoa macho tu. Kwani hayo maji yalikuwa ni ya nini? Ama ulitumwa kwa kazini kwako leo uje utumwagie maji? Halafu Baba Bili, haya hii tabia ambayo umeanza nayo sasa hivi, yaani sijaipenda kabisa. Sijaipenda Baba Bili. Nakwambia tena, sijaipenda hata kidogo. Unanimwagia maji. Maji. Badala hayo maji unajua ni kiasi gani ambapo hapo kwenye bomba ambapo tunatesekaga wakati maji hayapo. Wewe unakuja tu unabeba unamwaga mwaga unamwaga mwaga. Hata kama unalipia bili wewe. Lakini maji yanatakiwa yatunzwe, sio ya kumwaga mwaga tu. Na ndio maana hata yale ya nikayahifadhi yaweze kutusaidia kuweza kumwagilia huku na kule.
Mama Bili, nikuulize, niliweka 30,000 pale ndani, ukasema umempatia Debora ya matumizi, sijui kutengeneza kucha na nini. Mama Bili, uliwezaje kutoa pesa ndani ya nyumba yetu ukampatia Debora? Hizo pesa ni wewe peke yako ambao ulikuwa unajua kwamba ziko wapi. Kwa nini ulizitoa ukampatia Debora? Aliyekuambia umpatie Debora ni nani? Kwa sababu hiyo pesa mimi nilileta kwa mambo mengine, nilikuwa naipeleka saiti yetu ili tukamalizia ile shughuli ambayo imebaki kule. Wewe ukatoa ukasema umempa Debora ya kutengeneza milioni 30. Unajua milioni 30 mke wangu? Ndio maana nimekumwagia yale maji, yawezekana wewe hauoni vizuri, ni kuonyeshe njia vizuri. Yale ni maji ya baraka, sijatuma kazini kwangu wala wapi. Nilitaka niweze kutambua kwamba ni wewe unaweza ukafanya hicho kitendo ama sio wewe. Hebu niambie mke wangu, mbona kama umezubaa?
Yaani umenifanya nikapata na bumbuwasi. Bumbuwasi limenipata. Milioni 30. Milioni 30 nikampa huyo takataka. Takataka kwanza alikuwepo wapi? Nikampa za nini? Eti akatengeneza kucha. Mimi sijawahi kutengeneza kucha tokea usichana wangu. Akatengeneza kucha yeye. Akatengeneza kucha yeye. Papa Pili, sikiliza nikwambie, hicho kisichana ni kijambazi. Kwanza tulishakiondoa hapa nyumbani. Kimerudi kufanya nini? Kimerudi. Baba Pili, kama ni wewe umekarejesha aka katoto hapa nyumbani, kwa sababu mume wangu sasa hivi hata sikuelewi. Sikuelewi hata kidogo. Sikuelewi Baba Pili. Kama uliweza kutembea na Hadija, haka katoto unashindwa nini? Na ngoja nikwambie, kana marasi, kana marasi, kana marasi. Ukija ukiumwa hayo marasi hapa, utakosa wa kukusaidia. Kwa sababu mimi sitojigusa kwenye kukusaidia hata kidogo. Sitojigusa. Nikwambie tu ukweli. Na wala hata sitaki kukuficha. Ukweli kutoka ndani.
Aha, huyo msichana wewe na mtoto wako Bili ndo ambaye mlienda mkamrudisha, mkawa mnamwita malaika, sijui kitu gani, chakula chote kizuri, sijui samaki mkubwa, sijui kuku mkubwa, sijui nini, anakula yeye. Na wewe unakumbuka lile jogoo ambalo nililitoa kijijini kwa mjomba lililonipatia, ulimchinjia wewe. Ni nani ambaye alichinja? Si wewe? Leo ukumbuki? Ah, sasa nimeelewa. Kumbe alikuwa ni madawa na sio wewe. Sasa maadamu umerejea, nikwambie tu, nataka ile milioni 30 uliompatia yule binti, naitaka ukaifate. Niangalie vizuri, mimi sikumleta huyo binti hapa na wala simuhitaji huyo binti katika maisha yangu, na milioni 30 yangu naitaka. Unasikia? Huo ni ujinga wako wewe na mtoto wako, mmepikwa pikwa huko ukatoa milioni 30 yangu. Nenda kapakua uilete.
Baba Bili, unasema nini? Baba Bili, unasema nini ati nilitoa milioni 30 nikampatia huyo Tanganyika Jeki. Halafu akazipeleka wapi? Yesu kibo chandesi atarudisha hiyo pesa hapa. Na kwa nini hayo madawa nilitoa wapi Baba Bili? Ni huyu Pendo aliniwekea madawa. Ni huyu Pendo alinifanya niwe sumbukuku. Baba Bili, sielewi. Yaani nilikuwa kama msukule. Ulivomwaga yale maji, ule msukule umetoka ndani yangu. Kumbe walikuwa wameniwekea madawa waweze kunifunga mdomo. Wamewezaje kuniwekea madawa wakanifunga mdomo? Hizo milioni 30 zitarudi hapa. La sivyo nitaburuta kila mmoja kama kigari ambacho hakina mafuta. Nitakokota mpaka kieleweke. Ni mpaka wasirudishe hizo pesa. Papa Pili, tunaweza tukawapeleka gerezani tukafungulia mbali.
Fungulia mashtaka na tukatupa na hizo milioni 30 wakawafungia huko maisha. Waliwezaje? Waliwezaje kuniwekea dawa mimi? Haya sasa, mama mkwe amesharejea katika hali yake. Bado huyu shemeji sijui ameenda wapi na huyu msichana wake. Angejua huyo msichana sio chochote sio lolote, angerejea tu nyumbani. Akaja akajua matatizo yanayoendelea. Milioni 30 za kucha, ama kweli huyu msichana alikuwa anacheza cheusi chekundu. Mama mkwe aliwezaje? Mama mkwe atammeza. Sielewi itakuwaje hiyo varangati yake, lakini ni lazima pia bado tumwokoe shemeji ili aweze kurejea, na atakaporejea katika akili zake shemeji ni kwamba mambo yataendelea kwenda vizuri huku nyumbani. Japo shemeji naye ni mwingi, hakawi kuleta na msichana mwingine, lakini huyu aliyemleta safari hii sikujua kama angewasumbua kiasi hiki, lakini amewaweza. Walizidi okota okota, wanadharau wanawake. Mtu anamleta huyu leo, kesho anamleta mwingine, yani anawadharaulisha tu. Hatuwezi ruhusu hivyo. Kwanza Baba Bili, ulivyosema hivyo umenichanganya, umenichanganya. Nikaangalia kile kipofu changu kilikuwa na milioni 20 kama kipo, yani kama hakipo, yani Bili atalipa. Nitamrengeta huyu mke wake vipande vipande, atachukua pesa za nyumba hii, pesa za watu ambao wamefanya kazi mpaka migongo ikapinda, anakuja anachukua milioni 30. Yasu, nikikosa na ile milioni 20, yani udebora atalala kwa kuku, atalala kwa bata, hata kwa mbwa. Nani anajali? Na nani aliyemrudisha hapa nyumbani? Eti mimi na Bili tuliwezaje kwenda na kwenda kumtafuta huyu takataka mchawi kisirani mkubwa eh? Niliwezaje? Iliwezaje? Miguu ilipata wapi nguvu ya kuondoka hapa nyumbani na kwenda kumchukua huyo takataka eh? Nijiulize tu jamani, ni wapi nilitoa huo usuko huku kichwani jamani eh? Jamani walimwengu, leo nataka dunia inijue mimi ni mama ambaye nasimama na nyumba yangu vizuri. Anawezaje? Yeah. Edina, pesa za matumizi nimeweka pale mezani. Utachukua utaenda kununua vitu vyote ambavyo unavitaka. Lakini pia usisahau kununua mafuta yako. Nimeona unajipaka mafuta ya kupikia. Ya kupikia ni ya kupikia na kujipaka ni ya kujipaka. Utanunua lotion ambayo haina kemikali ili uweze kutumia. Alafu mjomba yupo. Usiache kupika chakula cha mchana ili aweze kula. Sitaki nyumbani hapa mshinde na njaa. Lakini pia sitaki ujinga kati yako wewe na mjomba. Umesikia? Mjomba ni mtu mzima sana kwako. Na unapoona anakufanyia kitendo ambacho ukipendi, ni vyema ukaripoti mapema kuliko baadaye ukaja ukakaa ukaanza kunililia, oh, kimepanda kimeshuka. Na wacha nikwambie kitu kingine, siri nakupatia, mjomba na maradhi. Kwa hiyo kaa mbali na mjomba. Umesikia? Hata akikwambia kitu chochote kimbia kidogo, uvunjike miguu. Yule ni mtu mzima, ana maradhi ya utu uzima, utakuja kumuua. Umesikia Dina? Manake naona mnavyochekeana nyinyi. Sawa dada, nawe sio tunachekeana. Yaani nimefurahi dada ulivyomsamehe wewe. Dada, kumwona tu mjomba alivyo, yaani alikaa kwa huzuni, alikaa kwa uchungu, akataka hadi kulia. Na mimi mwenyewe siku hiyo uchungu ulinishika, nikasema hata kwa nini nilifungua mdomo? Ningekuwa nimefunga mdomo nisingekwambia. Ina maana mjomba angeendelea kuwepo huku nyumbani. Ndo maana nikawa nafurahi tu dada, lakini hakuna kitu chochote. Umesema na maradhi, kwa hiyo nimpikie vyakula vya kimarazi marazi, mboga za majani kwa sana, si ndo anasema inatibu maradhi mwa? Ama dada, unataka nimpikie kitu gani? Mimi naona ale tu ugali na mboga za majani ambazo hazina nyama, kwa sababu kila nyama nayo ni maradhi mengine. Tumpatie ugali na mboga za majani, hizo zinamtosha. Ama nipike vile yale wanaita nini, manyunguru, manyunguru wanaita siyajui dada, nitakuonyesha. Nachanganyamo na mandimu humo. Manyunguru ni manini? Manyunguru gani? Wewe yale yanaitwa matembele. Tena matembele ndio atakuwa mazuri kabisa. Mpikie matembele. Yes, mpikie tembele na ugali. Alafu mtakanga na samaki, mtakula nayo. Haya, mimi natoka, msiniachie chakula cha mchana. Nitarejea mapema, lakini chakula cha mchana msiniachie, nitakula huko nitakakotoka. Alafu kitu kingine Edina, naomba tafadhali kuwa makini nyumbani. Mtu asije akakudanganya on ametumwa na Hadija, ukaja ukamfungulia mlango na kumpatia alichotumwa. Majambazi ni wengi mjini hapa, sio kama huko ulikotoka. Hapa wanaingia, wanakukaba, wanakuua na wanachukua vitu. Kuwa makini. Mtu akija, muulize hapo kwenye mlango, wewe ni nani na unataka nani na unamtaka nani?
Hawapo wenyewe. Njoo baadaye. Umesikia Edina? Nisije nikakuta kitu tofauti na ambacho nakuelekeza, manake nakujua kichwa chako wewe. He, dada, wananiua. Wananiua nikiwa mdogo namna hii. Dada, si wangesubiri basi hata nizeeke nikiwa nimeng'oka meno yote. Dada, siwezi kumfungulia mtu yoyote. Yaani sitomruhusu hata mjomba mwenyewe akitoka, akija, itabidi akae nje mpaka wewe uje. Sitomfungulia mtu yoyote. Kwa sababu naweza nikafungua nikajua ni mjomba, kumbe ndo wenyewe wamekuja kina baba jambazi. Mimi nitawaambia nini baba jambazi? Nitawaambia nini? Watanizabua, wataniua, alafu mimi nitakuwa nimekufa, alafu nitakuwa sijapata ile pesa ambayo nataka nipate. Unajua dada, nataka nifanye kazi mpaka nipate, nishike limilioni hilo. Nasikia ukishika limilioni nili kubwa, nili kubwa dada. Unabeba kwenye mfuko, unabeba kwenye mabegi, unabeba kwenye yaani vitu tofauti tofauti dada. Ndo nataka nilishike milioni. Ndo maana nimekwambia usinipe hata 100, nataka ifike milioni dada, nilishike hilo milioni. Ii dada. Makubwa haya. Haya bwana, milioni. Ngoja mimi niende.